Habari gani wanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Tiffah hapa pamoja na Team Zari hapa.
Yep. Mm.
Wameweza bwana leo kumdiscuss Tiffah kwa mbali kidogo.
Yep.
Na hapa hivi wamempost Tiffah. Wanasema kwamba Tiffah bwana anavyozidi kukua, wengine wanasema anazidi kufanana na Zari the Boss Lady.
Okay.
Wewe unasemaje?
Of course kwa sababu
Anavyozidi kukua anazidi kufanana na Zari.
mi toka zamani nilikuwa nasema kwamba huyu mtoto yupo nusu kwa babake, yupo nusu kwa mamake. Lakini wanaosema kama anafanana Mama Dangote hapo ndo waga nakataa. Kwa upande wangu mimi nasema mbona Mama Dangote simuoni humu? Lakini ukiniambia kufanana na Zari nakubali kwa asilimia kama 40 na afu babake kama asilimia 60. Kwa hiyo wanafanana, of course anafanana na wazazi wake, baba
Kwa mara nyingi, kwa kiwango kikubwa wanasema kafanana babake.
kafanana na babake. Na kwa kiwango kidogo kafanana na mamake pia. Kwa hiyo yeye mtoto kachota pote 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 kachukua. Yuko vizuri. Katifa Latifa Dangote.
Bwana, sasa kabla hatujaendelea wasomea baadhi ya vitu hapa ambavyo wameweza kuposti hawa kuhusiana na Tiffah Dangote, tuangalie kwanza hapo video ambayo imeweza kupostiwa na mamake hapo kule Snapchat, au sio?
Okay.
Baada ya kuitazama hiyo video hapo, Zari Nation hapa kaja kaandika kwamba T, yani Diamond mtupu.
Okay. Tiffah. Ukimwangalia haraka haraka Diamond mtupu.
Ni Diamond mtupu.
Anafanana Diamond anajivunia sana.
Sasa wengine wanasema Diamond anafanana na
Nani NJ? Watoto wake wote wale.
wote
Watoto yani hata kama ungefanana wote wale wasio na wale ambao tuwafahamu, wale watoto wake, na ni jambo la kujivunia sana. Wanakuwa na watoto ambao wanakuwa wanakufanana, ile wasiwasi inakuwa haipo.
unakuwa hauna doubt.
Yeah, yaani unajua zile wasiwasi zinakujaga kwamba mtoto ufanani, alafu ukiangalia tabia zake kama zifanani na za kwako, kwa unakuwa unajihisi kama vile umefanyiwa, umetendewa kitu ambacho sio kizuri, umepigwa na kitu kizito kichwani. Kwa hiyo Diamond kufanana na watoto wake ni kitu kizuri, na of course ukiangalia Tiffah anafanana na babake, NJ anafanana pia, wakina Dylan, wakina Nilan the same wanafanana na baba, lakini kila mtu ana kitu ambacho anafanana, sio kwamba mi kwa haraka haraka mtu anayefanana sana na Diamond ni mtoto wake mdogo yule wa mwisho NJ, anafuatia Tiffah, anafuatia Dylan, anafuatia Nilan.
NJ.
Kila mtu kwa nafasi yake, yani ukiangalia huyu hapa anafanana kidogo huyo, lakini
Lakini watu wanasema kwamba Nillan ndo anafanana sana kuliko Dylan.
nani Nilan?
Sasa nashangaa wewe unavyomweka Dylan.
Mimi yani, mtazamo, yani mtazamo anaweza kapita mtu hapa akasema huyu jamaa kafanana na mtu fulani, akasema hapana, hamna. Mimi ninavyoona wanafanana hivyo. Umeona?
Na mtu asikufokee.
Na mtu asiniambie hujui kuangalia. Mimi macho yangu jamani yako hivyo, yanaangalia hivyo na yanaona hivyo. Kwa hiyo ukisema kwamba sijui ni kwaje kwaje, sijui ni nini, inakuwa sio vizuri. Mimi naamini maneno yangu na macho yangu
Sasa kwamba T ni mwanamke mzuri sana. Sasa papa, uzuri huu wote autoe wapi?
kwamba kama anafanana na babake. Sasa huyu ni wa kike bana. Wa kike always wanakuwaga wazuri, wanakuwaga ni warembo. Kwa hiyo wanapomfananisha Diamond na mtoto wake, usifikie labda atachukua asilimia zote kama za mtoto wake. Naona Team Tanasha wanakuwa wamewacheka sana, wamemcheka sana Zari the Boss Lady baada ya Diamond kuwadanganya kutakuwa na party kubwa Tanzania. Alafu haijafanyika kwamba Zari mpaka Dark Stallion kwa sababu ya kudanganywa kama na Diamond utakuja Tanzania tufanye party kubwa.
Wanasema eti Zari akaamua kumfukuza mpaka
You know party? Yani ni party kubwa, yani party kubwa sana, lakini mwisho wa siku Diamond amepita mitini. Mambo ni mengi by the way. Unajua bana, kuwasafirisha kuja Bongo sawa inawezekana, lakini bado Zari ana majukumu, ana vitu vingi.
majukumu mengi.
Anaweza kawa sio Diamond aliyekataa, lakini ni Zari kwa sababu ya vitu asibu na mambo ya chuo yamefunguliwa kule. Kwa hiyo kama CEO lazima akae afuatilie shughuli za kazi za chuo chake nendaje, sio kuja tu Tanzania kufanya party ya mtoto.
Yeah.
One day watakuja wafanye bana, sio hivyo mnavyofikiria nyie.
Kwa hiyo naambia nini Team Tanasha?
Wasiwaattack sana kwamba Diamond kampiga chini Tiffah na Zari the Boss Lady aliwadanganya. Hapana. Mambo ni mengi, watu wana majukumu mengi, Zari na mambo yake mengi ya kufanya, sio kutoka tu Tanzania aje Tanzania, kwa sababu akija Tanzania sio kuja leo na kurudi kesho, atakaa almost 3 days au 4, unaona. Kwa hiyo hizo kaa siku nyingi anajikuta anapoteza vitu vingi sana kule South Africa. Kwa hiyo akabidi apige chini kwa sababu ameshafanya party kule, akavunga.
Mwingine sasa kwamba kweli Diamond mtupu, yani T anakuwa na sura tatu ya bibi yake Mama Dangote, bibi yake ambaye ni marehemu, kwamba bibi yake marehemu Bi Halima pamoja na Diamond mtupu.
Okay. Kwa maana yake kachanganya sehemu tatu kwa na Mama Zari.
Mama Dangote, Bi Halima na Diamond mwenyewe.
Diamond. Okay.
Zari hayumo.
Zari hayupo.
Lakini mwanamke pia anajisikiaga sana ufahari watu wanapomfananisha mtoto wake na babake mzazi.
Inategemeana sasa na baba wa kike anafananishwa na sura ya kiume. Alafu babu ukimwangalia ni sura ya kazi. Unajua wanaume tunakuwa mara nyingi sura zetu sio hizo yani.
Sio official.
Sio sura zetu ni personal kiukweli. Sasa unajikuta unaanza kumfananisha, unamfananisha sasa anafanana babake alafu ni kike. Unategemea kwa sababu ndio kukutaga changamoto hata kuolewa tu, hata kuitwa tu wewe dada inakuwa ni kazi kwa sababu sura ni ya mshua.
Mwingine sasa kwamba jamani, hebu mpe break papa jamani. Kwa sababu kwamba T ni papa mtupu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba beautiful baby T. Kwa sababu kwamba daddy's heartbeat. Mapigo ya moyo.
Piga moyo, of course, yani hapo Diamond kutaka mkosane kwa haka kabinti anakamia kabisa na anakakubali kwa 200%. Kwa hiyo mkitaka mkosane na Simba, muongelee mfanyie kibaya Tiffah au muongelee vibaya Tiffah. Na anampenda sana mtoto wake, ndio maana anasema kwamba wewe ndo my angel, my Miss World, my Miss nini nini, vitu vingi kama vyote anamsifia binti huyu.
Kwa sababu kwamba kwani South Africa wamefungua masomo mbona mapema sana?
Wapi South Africa? Ya, niliona Zari alikuwa kipindi fulani aliweza kupost akasema kwamba rais yule ameweza kutangaza kwamba si vyuo na shule zifunguliwe, watu rudi mashuleni waanze kusoma kama kawaida.
Ndio. Ndio.
Kwa ndio maana si hivi, huenda ndio sababu pia ambayo imepelekea wasije Tanzania tena kwa sababu ya mambo ya shule, inabidi warudi shule, vitu kama vile.
Mpaka wasije.
Unapoteza masomo kwa sababu ya makeki, unapoteza masomo kwa sababu ya vitu vya ajabu ajabu, masukari tena unaenda unajua kila makeki sana yanazidi, alafu meno kule, unajua binti yetu anaga meno ya juu yashagoma kuota kwa sababu ya masukari sukari.
Meno ndo anazidi kuchelewa kuota.
Kwa hiyo bora ubaki shule na hayo makeki utakulaga tu sana, utakula sana.
Mwingine kwamba Mondi, uzuri huo autoe wapi jamani? Tiffah ni mzuri kafanana na mamake. Kwa sababu kwamba wow, Princess Tiffah is so beautiful and grown. Sasa kwamba kapata hadi uvimbaji wake. Sijui ana maana gani?
Uvimbaji wa Mondi.
Wenda.
Okay.
Kwa sababu kwamba kadri inavyokuwa anazidi anaenda kufanana sana na mamake. She is so beautiful.
Okay.
Sasa kwamba hapo mimi namuona Diamond mtupu. So hizo ni baadhi ya comment za watu. Watu wanasema Tiffah kafanana na nani, Tiffah kafanana na nani. So wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini, nasi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.